Mpenzi msikilizaji, karibu katika tafakari ya tarehe 26 mwezi wa 3 mwaka 2022, siku ya Jumamosi, ikiwa ni juma la tatu la Kwaresma, ambapo masomo yetu, somo la kwanza linatoka kitabu cha Nabii Hosea sura ya 5 aya ya 15 hadi sura ya 6 aya ya 6. Injili yetu ni Injili ya Luka sura ya 18 aya 9 hadi aya 14. Nikualike sasa mpenzi msikilizaji, tusikilize injili yetu ilivyoandikwa na mwinjili Luka sura ya 18 aya 9 hadi aya ya 14. Yesu aliwaambia mfano huu watu waliojikinai ya kuwa wao ni wenye haki, wakiwadharau wengine wote. Watu wawili walipanda kwenda hekaluni kusali, mmoja Farisayo, wa pili mtoza ushuru. Yule Farisayo akasimama akiomba hivi moyoni mwake: E Mungu, nakushukuru kwa kuwa mimi si kama watu wengine, wanyang'anyi, wadhalimu, wazinzi, wala kama huyu mtoza ushuru. Mimi nafunga mara mbili kwa juma, hutoa zaka katika mapato yangu yote. Lakini yule mtoza ushuru alisimama mbali, wala hakuthubutu hata kuinua macho yake mbinguni, bali alijipiga-piga kifua akisema, E Mungu, uniwie radhi mimi mwenye dhambi. Nawaambia, huyu alishuka kwenda nyumbani kwake amehesabiwa haki kuliko yule, kwa maana kila ajikwezaye atadhiriwa, naye ajidhirie atakwezwa. Neno la Bwana. Mpenzi msikilizaji, nikualike sasa katika tafakari ya injili yetu tunayotaka kusikia hivi punde, huku tukiongozwa na wazo kuu. Tunaalikwa kutambua kwamba sala sio wakati wa kusengenya wengine. Tukiongozwa na wazo kuu, tuanze tafakari yetu. Mpenzi msikilizaji, tumesikia katika Injili Yesu akitolea mfano wa watu wawili waliokwenda kusali ili waweze kumwomba Mungu wao. Lakini watu wawili walioenda kusali, ila waliotoka walitoka ni tofauti tofauti. Mmoja amesali kwa unyenyekevu na mmoja alitoka amesali kwa majivuno. Mpenzi msikilizaji, walioenda kusali ni wawili, ila sala moja imepokelewa, nyingine haikupokelewa. Tutambue kwamba mpenzi msikilizaji, katika kusali kwetu sala inahitaji unyenyekevu, na hivyo tunapaswa kusali kwa moyo na uchaji na unyenyekevu. Tumesikia namna Mfarisayo alivyojigamba mbele ya Mungu akitaka kuonyesha kuwa yeye ni mkamilifu na hahitaji tena msaada mwingine wa kimungu ili aweze kubadilika. Anajionyesha kuwa ni mkomavu wa kiroho, lakini kumbe hajui kitu. Lakini yule anayetambua kuwa anahitaji zaidi kuwa karibu na Mungu anakuwa tayari kuweza kujinyenyekesha mbele ya Mwenyezi Mungu kama huyu mtoza ushuru. Hivyo mpenzi msikilizaji, mtoza ushuru anasali kwa moyo uliovunjika na kupondeka. Anamueleza Mwenyezi Mungu shida na matatizo yake, anaeleza udhaifu wake. Yesu hapa, mpenzi msikilizaji, anatueleza kwamba huyu kwa hakika anarudi nyumbani akiwa katika hali ya amani na baraka na moyo mtulivu. Lakini yule mfarisayo anarudi mtupu kama alivyoingia. Hakuna kilichoongezeka, bali alipungukiwa zaidi. Tujiulize mpenzi msikilizaji, kwa nini Yesu anatupa mfano huu? Yesu anatumia mfano huu kutufundisha mimi na wewe kwamba mbele ya Mungu yatupasa kwenda kwa moyo uliovunjika na kupondeka. Anatufundisha tuepukane kabisa na hali ya kujigamba na kujiona kwamba sisi ni wakamilifu kuliko wengine. Hivyo mpenzi msikilizaji, mimi na wewe tunaalikwa Kila tunapoenda mbele ya Bwana, tuepuke kwenda kujitetea na kujisifia uongo. Mungu anajua kila kitu chetu. Tuache kuwa kama wazazi wetu wa mwanzo, Adamu na Eva, ambao wao walishindwa kuanguka miguuni kwa Mwenyezi Mungu na kuomba msamaha. Wao waliishia kujitetea kiuongo. Kumbe mimi na wewe pengine sala zetu hazipokelewi kwa sababu zimekuwa ni sala za kusengenya wengine. Tupo ambao tunajiona kwamba tunajua kusali kuliko wengine. Tupo tunaenda kanisani kila siku, lakini tujiulize kwamba sala zetu ni zipi? Ni za kumpendeza Mungu au ni sala za majivuno, sala za kusengenya wengine, sala za kutukana wengine, au sala za kunenea wengine mabaya? Huwezi kumwomba Mungu amuue jirani yako. Haijalishi jirani yako amekutendea nini, Mungu hawezi kuipokea sala yako. Kumbe sala tukubali kwamba ni mazungumzo baina ya Mungu na mwanadamu. Yaani mwanadamu anazungumza na Mungu wake. Hivyo mwanadamu anafanya mazungumzo na Mungu. Na tunapofanya mazungumzo na Mungu wetu, ni lazima mazungumzo yetu yawe ni mazungumzo ya unyenyekevu, mazungumzo ya kujishusha na kujiona kwamba sisi hatufai hata kusogea mbele ya Mungu. Tuepuke kiburi cha kujiona kwamba sisi tunaweza kuliko wengine. Tuepuke tabia ya kuona wenzetu ni wadhambi kuliko sisi. Maana wengine wetu tunajiona kwamba sisi ni wasafi na kuona wengine ni wadhaifu. Na hivyo yoyote ajivunaye mbele ya Bwana huishia kapa. Lakini pia tunaposali tuombee wengine. Tusinyanyuke na kuanza kujiona kwamba sisi ni wema zaidi ya wengine, bali tuwaombee pia wengine ambao bado hawajamjua Mungu, waweze kumjua Mungu na waweze kumkimbilia Mwenyezi Mungu. Licha madhaifu yao, sisi tunapaswa kuwaombea hao, na tuepuke tabia hiyo ya kujiona sisi ni wasafi na kuona wengine hawafai. Mungu atusaidie. Kipindi hiki cha Kwaresma tukitumie vizuri kusali vyema, tukisali kwa moyo mkunjufu, moyo uliopondeka na kuvunjika. Mungu atatusikia na atatupa yale yote tunayoyahitaji. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imetokana nami Shemasi Emmanuel Gembuya kutoka Jimbo Katoliki la Shinyanga. Asanteni kwa kunisikiliza na watakia Jumamosi njema, tafakari njema, neema na baraka za Kristo na za kipindi hiki cha Kwaresma ziendelee kuwa pamoja na sisi siku zote za maisha yetu.